Sawa, basi tutaangalia wakati uliopita. Past tense in Swahili, wakati uliopita.
There is on the book.
Yeah, it's in the book. This page, at the last page, the last pages, this is page 96, or from page 94, page 94, okay? Page 94, from that page. Yes, ndio. Lakini kabla hatujaendelea na darasa, dada Alessandra, leo ni siku gani? Leo ni siku gani?
Leo ni Jumatano.
Leo ni Jumatano, vizuri sana. Jana ilikuwa siku gani, dada Sonia? Jana.
Excuse me?
Jana, jana.
Jana, Jumanne.
Jana ilikuwa Jumanne. Vizuri sana. Kesho itakuwa siku gani? Kesho itakuwa siku gani, dada kaka Manyang? Kesho itakuwa siku gani? Kesho.
Alhamisi. That's what I'm saying. It's not Alhamisi.
Oh, Alhamisi, asante. Pole pole, sikusikia vizuri. Alhamisi. Kesho itakuwa Alhamisi. Vizuri sana. Dada Sonia, je, leo ni Jumatano?
Je, leo ni
Sawa, ndio, leo ni Jumatano. Sawa sawa, vizuri sana. Sawa sawa. I'll share here wakati uliopita, past tense. Wakati uliopita in Swahili we represent this with the marker li. Li. Wakati uliopita. We use the marker li to represent the past tense. Li. Okay, so it's here. Let's see. Wait. The verb is kusoma, to read. Kusoma, to read. Me, we have mimi are the personal pronouns. Mimi, wewe, yeye, sisi, nyinyi, wao. You can see here the personal pronouns. Mimi, wewe, yeye, sisi, nyinyi, wao. These personal pronouns, they have their own prefixes. For mimi, the prefix is ni, the pronoun prefix ni. Wewe is u, yeye, a, sisi, tu, nyinyi, m, and wao is wa. Now, when you're conjugating, the first thing we take the personal pronoun prefix. If it's mimi, I write ni here, ni. Okay, let me make this bold. Mimi, ni. Then the marker for the past tense, which is li. Okay, nili, then the verb without the ku, without this ku infinitive form, without this, okay? This will be I read. Mimi nilisoma. Wewe will be u, li, and soma. You read. Wewe ulisoma. You read. Wewe ulisoma. If it's yeye, then we'll have a, li, soma. He or she read. Yeye alisoma. Sawa? Yeye alisoma. Sisi, Tu li soma. This simply means we read. Sisi tulisoma. If it's nyinyi, I'll say m li soma. You all read. Nyinyi mlisoma. What about wao? They. We say wao is wa. Wa li soma. They read. Wao walisoma. They read. Wao walisoma. They read. Now, let's see another example here. We will have this. Let me add here another table. Sawa, sawa. Okay. Kujifunza. To learn. To learn. Kujifunza. Mimi, I said nilijifunza. I learned. Nilijifunza. Don't confuse with the present tense. The marker for the present tense is na, but for the past tense is li. Okay, wewe, dada Sonia, I want to say you learned. Wewe, wewe?
Ulijifunza.
Ulijifunza. Wewe ulijifunza. Yeye, yeye, dada Alessandra, yeye.
Yeye alijifunza.
Yeye alijifunza. Asante sana. Yeye alijifunza. Sisi, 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 kaka Manyang, sisi. Sisi.
Sisi.
Ndio.
Tulijifunza.
Tulijifunza. Asante sana. Sisi tulijifunza. Nyinyi, you all, nyinyi. Dada Alessandra, nyinyi. Nyinyi.
Nyinyi mlijifunza.
Nyinyi mlijifunza. Nyinyi mlijifunza. Wao, dada Sonia, wao.
Walijifunza.
Walijifunza. Wao walijifunza. Asante sana. So if you have some vocabulary, mimi nilisoma Kiswahili, nilisoma kitabu. Hiki ni kitabu. Mimi nilisoma kitabu jana, jana. Mimi nilisoma kitabu wiki iliyopita, last week, wiki iliyopita. Mimi nilisoma kitabu asubuhi, asubuhi, morning, asubuhi. If it's the day before yesterday, which is juzi, how do I say I read a book the day before yesterday? Kaka Manyang? Mimi? Ndio, kaka Manyang? Mimi?
Mimi nilisoma kitabu.
The day before yesterday?
Is it yesterday or the day after yesterday?
The day before yesterday.
The day before yesterday. Okay. Let's say, nini nilijifunza kitabu. Not jifunzi. Nilisoma kitabu juzi.
Juzi, asante sana. Mimi nilisoma kitabu juzi. Okay. Now we make this sentence. Kujifunza. Kiswahili mwezi uliopita. Dada Sonia, make a sentence, rearrange these words and make a good sentence in past tense.
Nilijifunza.
Wewe, wewe.
Tu. Ulijifunza Kiswahili juzi.
Ndio. Ulijifunza Kiswahili? Use these words here.
Oh.
Yes.
Wewe ulijifunza Kiswahili
I forgot this, the other words. I don't know what that means again.
Mwezi uliopita. Okay, not mwezi. Let me use wiki. Wiki iliyopita. Wiki. It should be wiki, not mwezi. Okay. Wiki iliyopita. Okay, last week. Wiki iliyopita.
Wiki uliopita. Wewe ulifunza Kiswahili wiki iliyopita.
Asante sana. Wewe ulijifunza Kiswahili wiki iliyopita. Asante. Wiki iliyopita. Sawa sawa, vizuri sana. Dada Alessandra, just try to mix these words. Choose either mimi, wewe, yeye, then kujifunza, then with any other. It can be Kituruki, Kiswahili, any other noun, then yesterday. Yesterday.
Sawa.
Ndio.
Nyinyi mlijifunza Kiingereza
Ndio, Kiingereza.
wiki uliopita.
Wiki iliyopita, last week.
Iliyopita. Okay.
Asante. Nyinyi mlijifunza Kiswahili wiki iliyopita. Sawa sawa, vizuri sana, vizuri sana. Wao tunaweza kusema wao walijifunza kompyuta jana. They learned computer yesterday. Wao walijifunza kompyuta jana. Sawa. Another example is kuandika, to write. Kuandika. Mimi, wewe, yeye, sisi, nyinyi, wao. Mimi niliandika. Yasonya, soma sentensi ya kwanza. Mimi niliandika.
Mimi niliandika
Sawa. Mimi niliandika. Asante. Kaka Manyang, wewe?
Come again?
Wewe, kaka Manyang, wewe?
Are we using jifunza au andika?
Ndio.
No.
Soma, soma, soma hapa, soma hapa.
Okay. Wewe ulisoma Kiswahili jana.
Wewe. It's kuandika, kuandika. You see, are you seeing my screen?
Yes? Kuandika, yes. Okay.
Wewe?
Wewe uliandika Kiswahili jana.
Vizuri sana. Wewe uliandika Kiswahili jana. Asante sana. Dada Sonia, yeye. Yeye?
Yeye aliandika wimbo jana.
Vizuri. Yeye aliandika wimbo jana. Asante sana, asante sana. Sisi, dada Alessandra, sisi.
Sisi tuliandika kitabu mwezi iliyopita.
Sisi tuliandika kitabu mwezi uliopita. Asante. Nyinyi, kaka Manyang, nyinyi?
Nyinyi mliandika Kiswahili mara tano kwa wiki.
Asante sana. Nyinyi mliandika Kiswahili mara 5 kwa wiki. Vizuri sana, vizuri sana. Wao, dada Sonia, wao.
Wao waliandika Kiswahili juzi.
Ndiyo, vizuri sana. Wao waliandika Kiswahili juzi. Asante sana. Asante, vizuri sana. I really like that you are utilizing the vocabulary we learned previously with our today's lesson. Asante sana, asante sana. We have another verb here. We can add here. Kuenda Kenya. To go to Kenya. Kuenda Kenya. So make a sentence in the past tense. Mimi, dada Alessandra, mimi
Mimi nilienda.
nilienda wapi?
Oh, Kenya. Sorry.
Kenya. Mimi nilienda Kenya. Asante sana. Wewe, dada Sonia, wewe.
Wewe ulienda Kenya.
Asante sana. Wewe ulienda Kenya. Vizuri sana. Ulienda Kenya. Asante. Yeye, kaka Manyang, yeye. Yeye?
Yeye alienda Kenya.
Yeye alienda Kenya. Asante sana. Yeye alienda Kenya. Vizuri sana. Alienda. Okay. Sisi, dada Sonia, sisi, sisi.
Sisi tulienda Kenya.
Sisi tulienda Kenya.
Enda.
Nyinyi, nyinyi, dada Alessandra, nyinyi
Nyinyi mlienda Kenya.
mlienda Kenya. Asante sana. Wao, kaka Manyang, wao, wao, kaka Manyang, wao,
Wao walienda Kenya.
Wao walienda Kenya. Asante sana. Wao walienda Kenya. Okay. Wao walienda Kenya. Asante sana, asante sana. Sawa sawa. We can say wao walienda Kenya jana, juzi, wiki iliyopita. Sawa sawa, asante. More examples in sentences tutapata hapa. Moja, dada Sonia, soma sentensi hii tafadhali. Mimi.
Mimi nilisoma kitabu.
Asante. Wewe, dada Alessandra.
Wewe ulisafiri jana.
Wewe ulisafiri jana. Vizuri sana. Yeye, kaka Manyang, yeye.
Yeye alienda sokoni.
Yeye alienda sokoni. Vizuri. Sisi, dada Sonia, sisi.
Sisi tulicheza mpira.
Sisi tulicheza mpira. Asante sana. Nyinyi, dada Alessandra.
Nyinyi mlikula chakula cha jioni.
Nyinyi? Nyinyi mlikula chakula cha jioni. Vizuri.
Sorry.
Wow. Yeah.
Cha, what is?
Cha is connective. It is connecting this chakula and jioni. So it means the evening, the meal of evening. So just like, yeah, it's the meal of evening.
Oh, okay.
So chakula cha jioni is from the noun class kivi. Normally the word chakula, we say cha.
Okay, asante.
Oh, asante. Wao, kaka Manyang, wao, wao.
Wao walinunua magazeti.
Wao walinunua magazeti. Asante sana. Wao walinunua magazeti. Vizuri sana. Okay, before we learn about the negation of the past, the verbs in the past tense or the negative of past tense, I want you to write one sentence in the chat. Use any verb, any pronoun, any noun that you have learned. Just write your sentence and I will read it out. Andika, nitasoma sentence yako. Andika tafadhali. Andika hapa katika sehemu ya maandishi in the chats. Asante sana. Asante, asante. Nitaangalia. Dada Sonia anasema mimi niliandika wimbo jana. Asante sana. Mimi niliandika wimbo jana. Sawa. Kaka Manyang, wewe ulifundisha Kiswahili mara 4 kwa wiki. Asante sana kaka Manyang, asante sana. Dada Alessandra anasema Wao walilala vizuri usiku uliopita. Asante sana. Vizuri sana. Hongera, hongera kila mtu. Hongera sana. Hongera. Now we learn negation. You want to say, I didn't. I did not learn Swahili. I did not go to Kenya. I did not read this. Let's see how we can do this. Now we have the same verb, kusoma. We will use the same verb, kusoma. Okay. So nilisoma, we have the negative markers as well here. For mimi will be siku, wewe, huku, yeye, haku, sisi, hatuku, nyinyi, hamku, wao, hawaku. So you might be wondering, we have ku here. This ku is not the one for the infinitive form, like kusoma. So we say sikusoma. When we're negating or when you're conjugating, the ku disappear. Now, the other ku that is appearing on the negative, this is ku negation marker, ku for the negative past tense. So mimi sikusoma will be I did not read. Sikusoma. Wewe hukusoma, you did not read. So we start again here. Mimi nilisoma, I read. Mimi sikusoma, I did not read. Wewe ulisoma, you read. Wewe hukusoma, you did not read. Yeye alisoma, he or she read. Yeye hakusoma, he or she did not read. Sisi tulisoma, sisi hatukusoma. We did not read. Nyinyi mlisoma, you all read. Nyinyi hamkusoma, you all did not read. Nyinyi hamkusoma. Wao walisoma, they read. Wao hawakusoma. They did not read. Wao hawakusoma. Wao hawakusoma. Sawa sawa. They did not read. Okay. Vizuri sana. Now we want to repeat again. Dada Sonia, you read the positive. Kaka Manyang, you read the negative.
Nilisoma.
Sikusoma.
Ulisoma.
Hukusoma.
Alisoma.
Hakusoma.
Tulisoma.
Hatukusoma.
Mlisoma.
Hamkusoma.
Walisoma.
Hawakusoma.
Asante sana, asante sana. Walisoma, hawakusoma. Okay. One more.
But I have a question.
Yeah. Yeah, Kaka Manyang.
Swali.
Yes, please.
Here, when we are negating, for this case, we are using sikusoma, for example. But last time we learned that when negating this one, you'll just only use si, sisomi, and you change A to I. But now we are not changing A to I. What could be the reason?
Okay, the reason is in the previous lesson, the previous grammar lesson, not yesterday, we had a grammar lesson previously. We were talking about the present tense, wakati uliopo.
Yes.
For the present tense, the negation will be si, so, mi. So it is different from the past tense. Now let's see, if it's present tense, I say ninasoma, I am reading.
Okay.
If I want to say I'm not reading, I will say si, so, mi.
Yes.
I am not reading. For the past tense, we say nilisoma, I read, and si kusoma. The final R doesn't change to I in the past tense. Sikusoma. Then we have ku that is appearing throughout.
Okay, welcome.
This ku is for negation. And we have this si and hu, ha, Hatu, ham, and hawa for the negation markers as well for this particular part. You know what I'm saying, Kaka Manyang?
Ndio.
Asante sana, asante sana. Vizuri sana. Dada Alessandra, unataka kusema nini? Karibu. Dada Alessandra, una swali?
Start for the first.
Yes. Sawa.
Sikusoma, hukusoma, hakusoma, hatukusoma, hamkusoma, hawakusoma.
Asante sana, hawakusoma. Vizuri sana, vizuri sana. Okay, we have another one here. Dada Sonia, you read kuandika. Dada Alessandra, Kaka Manyang, you read the negative. Dada Sonia positive, Kaka Manyang negative.
Niliandika.
Sikuandika.
Uliandika.
Hukuandika.
Aliandika.
Hakuandika.
Tuliandika.
Hatukuandika.
Mliandika.
Hamkuandika.
Waliandika.
Hawakuandika.
Asante, asante sana, asante sana. More exercise here. Sentence, but before this exercise, let's have another one here. Sawa. Kulala, to sleep, kulala. Okay. Nililala, dada Alessandra, nililala.
Nililala, sikulala.
Sikulala, asante sana. Mimi nililala, mimi sikulala. Sawa. Sikulala. Wewe ulilala, dada Sonia?
Ulilala, hukulala.
Kulala, asante. Yeye alilala, kaka Manyang, yeye alilala.
Huku alalala.
Yeye alilala, yeye.
Okay. Haku alalala.
Haku.
Hakulalala.
Hakulala. Dada Alessandra, sisi tulilala. Sisi tulilala.
Sisi hatukulala.
Sisi hatukulala. Asante sana dada Alessandra, sisi hatukulala. Nyinyi mlilala, dada Sonia?
Mlilala, hamkulala.
Nyinyi hamkulala. Wao walilala, kaka Manyang. Manyang, wao walilala.
Hawakulala.
Asante, hawakulala. Soma sentensi dada Alessandra, 1 hadi 3.
Sorry.
Soma sentensi tafadhali, 1 hadi 3.
With kulala.
Mimi here. Soma, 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 soma.
Oh.
Moja, mbili, tatu hapa.
Mimi sikuimba wimbo. I did not sing a song. Wewe hukucheza mchezo. You did not play a game. Yeye hakusoma gazeti. She didn't read a newspaper.
Asante, asante. Yeye hakusoma gazeti. Dada Sonia, 4 hadi 6.
Sisi hatukutembelea jana. We did not visit yesterday. Nyinyi hamkupika chakula. You all did not cook food. Wao hawakununua zawadi. They did not buy gifts.
Wao hawakununua zawadi. They didn't buy gift. Wao.
Mchezo is game.
What?
Mchezo is game.
Yeah, it's a game. Mchezo is a game. Mchezo.
Asante.
Asante sana, asante sana. Wao hawakununua zawadi. Vizuri sana. Okay. Now we have listen and read the following passage about Juma and answer the following question. I will read. Jana Juma alikuwa na siku yenye shughuli nyingi. Asubuhi aliamka mapema na akaoga. Baada ya kuoga, Juma alikula kifungua kinywa halafu akaenda kazini. Kazini, Juma alifanya kazi nyingi na kuwasiliana na wateja wake. Baada ya kazi, Juma alikwenda dukani kununua chakula. Hata hivyo, hakununua matunda kwa sababu yalikuwa ghali sana. Badala yake, alinunua mboga na nyama. Jioni, Juma hakufanya mazoezi kwa sababu alikuwa amechoka sana. Aliamua kutazama televisheni na kupumzika. Baada ya kutazama televisheni, Juma alipika chakula na kula. Usiku, Juma hakusoma kitabu kama kawaida yake. Alilala mapema kwa sababu alikuwa amechoka sana. Okay? I know some of the phrases here are very hard. We haven't encountered them, but we have English translation down here. So read the first paragraph, then we'll read the translation.
You said I read the first line or the whole
passage, first paragraph.
Passage. Okay, first paragraph. Jana Juma alikuwa na siku yenye shughuli nyingi. Asubuhi aliamka mapema na akaoga. Baada ya kuoga, Juma alikula kifungua kinywa halafu akaenda kazini. Kazini, Juma alifanya kazi nyingi na kuwasiliana na wateja wake.
Asante sana, Asante sana.
Over to you.
Okay, let's put this here. Jana, yesterday, here. Jana Juma alikuwa na siku yenye shughuli nyingi. Juma had a busy day. Alikuwa na siku yenye shughuli nyingi. Normally, shughuli is activities. Shughuli. Shughuli nyingi, busy, yani, busy. Asubuhi aliamka mapema. Aliamka, kuamka is to wake up. In the morning he woke up early na akaoga, and he took shower. Baada ya kuoga, Juma alikula kifungua kinywa. After shower, Juma took breakfast.
So let me highlight, let me just bold these verbs. Alikula kifungua kinywa, breakfast. Halafu akaenda kazini, then went to work. Kazini, Juma alifanya kazi nyingi. Alifanya, he did. Alifanya kazi nyingi. At work, Juma did a lot of work. Na kuwasiliana na wateja wake, and communicated with his clients. Okay, so we have here, baada ya kazi. Dada Alessandra, soma tafadhali, baada ya kazi.
Baada ya kazi, Juma alikwenda dukani kununua chakula. Hata hivyo hakununua matunda kwa sababu yalikuwa ghali sana. Badala yake alinunua mboga na nyama.
Asante sana. Badala yake alinunua mboga na nyama. Asante. Tutachukua hii. Okay, now we have here. Baada ya kazi, after work, Juma alikwenda. He went. Juma went. Dukani kununua chakula. He went to the store to buy food. Hata hivyo is however. However, hata hivyo. Hata hivyo, hakununua. Now you see this verb is negative. Hakununua matunda. He didn't buy matunda. Hakununua matunda kwa sababu yalikuwa ghali sana, because they were too expensive. Alinunua mboga. Alinunua mboga. He bought vegetables na nyama and meat. Dada Sonia, I read the third paragraph.
Jioni Juma hakufanya mazoezi kwa sababu alikuwa amechoka sana. Aliamua kutazama televisheni na kupumzika. Baada ya kutazama televisheni, Juma alipika chakula na kula.
Asante. Asante sana. Jioni. Tutaweka hapa jioni. Jioni Juma hakufanya mazoezi kwa sababu alikuwa amechoka sana. Hakufanya. He did not do. In the evening, Juma didn't do exercise. Why? Kwa sababu alikuwa amechoka sana. Aliamua. He decided. So the verb is kuamua. Aliamua kutazama televisheni na kupumzika. Baada ya kutazama televisheni, Juma alipika chakula. Alipika, he cooked. Baada ya kutazama televisheni, after watching TV, Juma alipika chakula na kula. Juma cooked food and ate. Okay. The last one, Kaka Manyang.
Usiku Juma hakusoma kitabu kama kawaida yake. Alilala mapema kwa sababu alikuwa amechoka sana.
Ndiyo. Sababu alikuwa amechoka sana. Sawa sawa. Alikuwa amechoka sana. He was very tired. Alikuwa amechoka sana. Okay, so atachukua hii. Usiku, at night. Usiku. Juma hakusoma kitabu kama kawaida yake. Hakusoma. He didn't read. Hakusoma kitabu kama kawaida yake. Alilala mapema. He slept early. Kwa sababu alikuwa amechoka sana. Because he was very tired. Kwa sababu alikuwa amechoka sana. Okay, now we have the question here. Andika ni kweli au si kweli? True or not true? If it's kweli, true. Si kweli, not true.
Juma aliamka mapema akaenda kazini. Here is ni kweli. Okay, nambari ya pili, dada Alessandra, soma tafadhali.
Juma hakufanya kazi kazini.
Kweli, si kweli?
Kufanya kazi. Si kweli.
Kweli.
Hakufanya kazi kazini. Okay, si kweli. He did work. Okay. Tatu, dada Sonia.
Juma alienda dukani kununua matunda. Si kweli.
Alikwenda dukani kununua matunda. He went to the shop to buy fruits. Is it true or si true?
It's not true. He buy mboga.
Mboga, sawa, si kweli. Nne, kaka Manyang.
Juma aliamua kutazama televisheni na kupumzika jioni. Kweli.
Kweli. Alessandra, tano.
Baada ya kutazama televisheni, Juma hakupika chakula. Kweli.
Hakupika au alipika?
Hakupika.
You know, hakupika means he didn't cook.
Oh, okay. Alipika. Okay. So, si kweli.
Si kweli.
Si kweli. Sawa, kaka Manyang, sita.
Sita, Juma alisoma kitabu usiku.
Ndio, ni kweli, si kweli?
Si kweli. Si kweli.
Si kweli. Dada Sonia, saba.
Juma alilala mapema usiku. Kweli.
Kweli. Nane, Alessandra, nane.
Asubuhi, Juma alifanya mazoezi.
Kweli, si kweli?
Si kweli.
Si kweli, asante. Tisa, kaka Manyang.
Juma alinunua matunda na mboga dukani. Si kweli.
Si kweli. Si kweli, asante sana. Okay, asanteni sana. Tutaendelea kesho. Kesho Alhamisi, we have test, listening, grammar, comprehension and reading. Nawatakia kila la heri katika mtihani wa kesho. Kwa heri, tutaonana kesho, sawa? It will be online through Google Google Form.
Asante.
Yes, sawa sawa. Kwa heri basi.
Kwaheri.
Kwaheri.
Asante, kwa heri.
Asante.
Asante.
Tutaonana kesho.
Ndiyo, tutaonana kesho.